Kalinya, Komizi Kalinya, Foliasha, Shabola, Komishishi Shabola. Amigo anda ka comer shabola. Boa tarde. Uislamu Alahi hapa amenipa nafasi baada ya shekhe wetu Muadhimu kusambaa sehemu mbalimbali, na mimi nimepatiwa nafasi hii, alhamdulillah. Mabwana, mimi sio shehe, mimi darueshi, sio wakubuni. Uislamu sijazaliwa naye. Mwaka 80 na ngapi ndio napata Uislamu, na miaka imeenda. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa wa Mzee Lawrence Michael Kanungu. Wa kwanza wetu Amos Lawrence Michael Kanungu, nikaja mimi kipindi kile mchungaji Emmanuel Fred Lawrence Michael, wa mwisho wetu Arnold Lawrence Kanungu, wote wa kiume watupu. Kizazi cha mzee yule, mimi ndio wa kwanza kubuni Uislamu pale. Ilikuwa naitwa Emmanuel Fred Lawrence Michael Jota Mabeja Magangamat Kede Matanguro Kusekwa Kanungu. Mimi na majina mengi kama mahindi. Mahindi ukisaga hivi hivi dona, ukikoboa sembe, ukipiga bila kukoboa ngule, ukikanga bisi, ukichanganya na kunde makande. Mahindi yana mambo mimea. Mabwana, unavyoona unawaita watu, watu wanajitoa, wanawakusanya wahadhiri, wanapata senti zao, baadaye watembelee magari, wanatafuta vyombo vya kuongeza sauti, wanawagharamia wasemaji, wanakubembeleza, wanakufuata kwako, tena kwa kipaza sauti huje hutaki. Ukimya unaongezeka majumbani. Mabwana, hii inamtafuta mtu hasara. Hii kuna mtu itakula kwake. Hii wewe unaona kimya, hii Allah anasema wa nafsi lawama. Kuna siku haina mashaka, nafsi zitakuja kujuta lazima. Na kwa bahati nzuri nafsi imeitwa sana nafsi, kwa sababu nafsi ndiyo yenye matatizo. Yaani nafsi inaweza ikakushawishi jambo lina hasara, lina matatizo, lakini ukaling'ang'ania hilo hilo. Tukafanya kazi ngumu bustani, kuotesha miche, kumwagilia, kujengea kitalu, kung'oa, kupandikiza, kufanyeje, kumaliza miezi 6, keni kila siku, kuchuma nyanya, kuuza kabichi, anakwenda kununua tumbaku. Anabadilisha kabichi na tumbaku, wakati kabichi kulipika lina acid linatibu vidonda vya tumbo, vinazuia kabichi sasa linatibu kabisa vidonda vya tumbo. Kabichi hili we tafuna au kachofanya, lakini mtu anabadilisha Kabichi na tumbaku. Tumbaku inavyonuka, bangi, mate ana bakteria, amechukua kalibosi la sigara, amesokotea bangi, anatemea, anakwemba, alafu ukimwongelesha hasemi vizuri, anazuia moshi usitoke. Umesikia bwana, chukua jela hapo buku kama ustazi dukani pale. Wewe dukani hauna hela, wewe dukani hauna hela. Ustazi hakujui uongo. Bangi ina nikotini 40, inatengeneza seli 4000 za magonjwa. Tumbaku vile vile. Na katika sifa ya tumbaku mojawapo, conflies the moon coffee, sealed system open of never, kusididi mishipa fahamu, na ile mishipa miwili ambayo inakwenda kwenye sahani za tako za mwanaume ambazo zinafanya msukumo kama koki kwenda kutengeneza mayai ya mwanaume, concept sperm zile zinababuka, vuta tumbaku. Matokeo zinakwenda mbegu ambazo zimebabuka, inasababisha kumzaa mtoto kiziwi, bubu. Yaani mtoto umemuua wewe huyu. Aya, mwambie cheza muziki, hajui anachoimba. Huyu umemuumiza wewe tumbaku. Bangi. Kwa hiyo mabwana, mnayefanya kazi ya dini, wewe mama unaona moyo, ukisikia dini moyo unakuuma na unafuatilia. Wallahi wabillahi watallahi, mama yangu mimi sio mtume, sio shehe, sio nani, lakini hiyo kamba uliyoshikia wewe siku yake utashindwa kunikumbuka, lakini miujiza utakeiona, kwa faida utekepewa, kwa huo moyo unayepewa kufuatilia dini, wallahi utakuwa mkubwa, utaepushwa na mambo mazito. Siku hiyo kutakuwa na shughuli maalumu. Wewe baba unayetoa 200 yako 1000 yako kwa ajili ya dini, subiri siku hiyo izaane 2000 hiyo, uje uone hawa ndugu zetu. Sisi wenyewe tunaisikia dini, tunaiona dini, hatutaki kwenda kuchukua, hatuendi kuifuata dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama adraka ma yaumuddin. Yaumuddin, Allah anasema siku hiyo dini itatafutwa. Yaani siku hiyo hakuna diwani, mwenyekiti wa kitongoji, muuza ngahawa. Siku hiyo wa ununuzi wa migahawa wapo, maandazi, viroba vile, mabeseni wamefukia chini yote. Wakanda maandazi wapo, mabeseni yako chini, kalamu, bunduki, magorofa, madela, makanzu haya, mewani, viatu. Surati Naba. Mwisho Mtume alitangaza siku imeteremka hiyo aya, akaitoa na hadithi yake, yauma yakumu ruhu wal malaikatu safu la yatakallamuna ila man adhina Allahu rahman. Akasema siku hiyo hata ongea ongea mtu ovyo, siku hiyo wanaloki sauti zote, kwa sababu anajua hawa ni kuwacha waongeongea hapa kwenye kiama hapa, wengine kujua kusema. Umesikia Father God, mimi sometimes nilizidiwa na mishemisha. Sasa mpango huo wa kujishaua huo. Umesikia mzee Mungu, yaani mimi sometimes nilipokuwa ndani, hayo hiyo nifanyie fair tu. Sasa Mungu hataki. Surati Hujurat fal kullu dhamina. Leo msinisemeshe sitaki. La yatakallamuna, siku hiyo kimya. Ukishapewa nafasi ya kuongea, wakala sawaba, utasema kweli. Mwenyezi Mungu, mimi duniani kazi yangu kubwa kulala na mwanangu wa kunzaa mwenyewe. Utaongea laini kabisa. Lakini Mtume akasema wanaume siku hiyo tutanyang'anywa vitu vitatu.
Kwanza, hatutakuwa na nguo wote, katibu kata, mkuu wa kituo, naibu waziri, hakuna mwenye nguo. Foleni wote, mstari. Alafu fikiria wanaume tumesimama mstari hapa mpaka China, maana si umati mwingi. Sasa mstari huo kuna wenye mshipa kilo 60, wote mstari mmoja. La pili, hatutakuwa na viatu pekupeku. Mimi Mrisho Mpoto, mama yangu mzazi, wote kuna buti wala yeboyebo, zimefukiwa zote chini, kimya yeboyebo, ndala za kwa kama mbayuwayo chini. La tatu, Mtume anasema wote wanaume wote tunarudishiwa magovi yetu, tunasimama wote bila kuchezwa, wote. Hakimu hakuchezwa, mkwe wako atakuja bila kuchezwa, vile vile ujika kama amara akhlaqahu alawwal, mmetujia kama tulivyokuumbeni mwanzo, wote soksi, wote soksi tu. Wewe unafanya mchezo, dini inakuita hutaki. Vurugu ya maisha mpaka lini? Wewe kwa akili zako kutafuta maisha kuna mwisho. Wewe huoni maisha kabisa kama yanamchanganya mtu. Ukipata milioni 3 unataka milioni 4, ukipata milioni 4 unataka usogee. Leo kuko kabisa kabisa Dangote afanye biashara leo aendelee ya nini? Kina Bakhresa mpaka ubwabwa sasa nao wanauza baba ntilie Bakhresa, maandazi anauza, vikaranga anauza. Kweli mzee hela na hela unauza ubwabwa, ubwabwa huu. Bakhresa. Kwani mzee je? Maisha hayana mwisho. Suratul Fatiha imeteremka Maka kwa kushuka ni ya 7. Maswahaba wamefanya ya kwanza, haina makara hata moja, ina aya 7, ina herufi 94, ina majina 24. Ummul Qur'an, Suratul Fatiha, Suratul Ruqya, Da'ala fi Janna, yani ina majina mengi. Allah anasema kwenye aya ya 4, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sisi tuombe, sisi tudumu tukimtegemea Allah, sio hirizi, sio kutegemea hela, hela tu, hela hela, hirizi, nyumba. Mungu akitaka saa yoyote nyumba haikusaidii. Kuna watu wako Muhimbili kwa wameacha majumba kwa makubwa, suruali haifungi kifungo, tumbo liko juu. Siweze, una nyumba, si una nyumba? Sasa nyumba ikusaidia bilioni 20 zile hana raha nazo na hazijamfuata ziko kwenye ATM. Allah ndio anategemewa peke yake. Kuna rais hapa ndugu yetu alikuwa na mabodigadi askari 60 wa kumlinda. Pilot alitokea Ugiriki, pilot ndege mpya, daktari wake Profesa Mwakyusa, profesa mmoja, daktari mmoja anatibu mtu mmoja tu. Wakati inawezekana mkoa wa Mtwara wote hatuna daktari profesa hata mmoja, lakini kifo kimemchukua. Israeli alipenya hapo hapo. Abdu, tutegemea Allah, tumwabudu Allah. Allah akazidi kutuelekeza, ihdina sirata almustaqim. Na ukitujali Mungu basi utuongoze katika njia iliyonyooka, sirata li albalaa auna min tawqidi. Njia ni dini. Waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Kumbe dini ni njia ya, na dini hii moja tu.
Njia iko moja tu, siratal mustaqim, dini iliyonyooka iliyo sawa. Waman yaktabu dini ghairi islam fama yakbala la, ateketaka dini kinyume na Uislamu haitakubaliwa kwake, wa huwa al-akhirah, na ahera atakuwa na hasara. Ihdina siratal mustaqim. Wengine wanatafasiri vibaya, dini ni dini, dini kama njia wanavyofanya kwenda Dar es Salaam, wewe unapita ya Songea, mimi napita ya Mnazi Mmoja, tunakutana huko Karia. Uongo, uongo, uongo. Hapo upotoshaji wa dini sitaki, msirudie tena mama zenu. Dini njia iko moja tu, siratal mustaqim. Fama huna rasuli adbarahunna sirati kulli min sababihi. Masahaba wakamuuliza njia iko kivipi? Mtume akachora kama mistari mitatu, moja akanyosha vizuri kama akhahuna yaqina min Allah, hii ya katikati hii ndio njia, ndio dini ya Mungu. Hizi za pembeni acheni, zitakupotezeni. Na njia hii iliyonyooka hii kuna waliofaidika. Na wewe unatakiwa uingie kwenye mfukomo uombe Mungu akakuchanganya na hao. Nani? Ana anta alaihim. Kuna watu ambao uliwaneemesha ukawapa njia hii, na mimi Mungu nipitishe kwenye njia hiyo hiyo. Hapa halijatajwa pesa, mashamba, maduka. Sio kuwa na duka haramu au kuwa na shamba haramu, sio haramu, lakini shamba iwe sababu ya kukupeleka peponi. Ufanye kwanza ulime, lakini shamba unalima, umewekeza vitu vya ajabu shambani, kila kona, maji ya marehemu, mbegu hizo, mipindo ya wanawake umechimbia pembeni, ndevu za beberu katikati hapo, ngozi ya popo ndo kwenye mtungi katikati, mpaka mahindi yanakuwa meusi, yananuka vinyangalika vinyangalika. Chura mzee wa kubanikwa umemfunga mkoroshoni. Jamani, shamba hili shamba gani mzee? Lima kwa bismillah, vuna kwa bismillah, ukipata alhamdulillah. Lakini atuimuna almaskina wa hajati qadiyana, masikini wale chakula chako na uwape wenye shida. Shamba hili sio uliabudu, sio ushirikishe Mungu na shamba hili. Shamba liko la mikorosho na ngose, mjomba wako amezikwa Lulindi, ndio unakaa jioni, mjomba zecheni soda uliola la Lulindi huko mwaka huu korosho sina salfa. Yaani sasa ile soda toka Lulindi chini kwa chini mpaka na ngose kwenda kupuliza mikorosho. Kwanza umempa mashine salfa anayo ile soda, ubwege huo. Ana amta alaihi. Kuna watu Mungu amewaneemesha kwenye njia hii, na mimi unipeleke njia nani hao? Minan nabiyina wasaddiqina wasuhadai wa khulafai wa rashidina wa ulamai maamaha. Maswahaba wamepita kwenye njia hii, wamefaidika tayari. Na maswahaba 10 walitangaziwa pepo kabla hawajafa. Abdurrahman bin Auf yupo, alikuwa tajiri mkubwa Maka, lakini alitoka mkuku mkuku kwenda Madina kumfuata Mtume kwa ajili ya Allah. Mali nyingi zikapoa. Na mwenzake Shuaibu bin Rumani, huyo hakuwa Muislamu zamani, alikuwa Mrumi huyu, Dostini. Akasoma uzamiru Flight Spain, akapata cheti cha uzamiri wa majengo. Akaja Maka, akadoki sana majumba, akapata pesa. Anas na Mtume akaenda kumlingania dini, akasilimu. Na yeye alimfuata Mtume na akapewa masharti na makafiri, ukitaka tukuruhusu njia hii ya kusini kwenda, acha mali zako zote mfuate mpuuzi mwenzako. Yakakubali, mpaka Qur'ani imemtaja huyu Abdurrahman bin Auf hivyo hivyo, mali nyingi akaziacha Maka kwenda Madina, akamkuta Mtume, kikao kikakalika siku ya Ijumaa usiku.
Answari na Muhajirina, kaeni jamani, ndugu zenu hawa wamezidi kutufuata, hawana maisha, mnafanyeje? Kila mtu amchague rafiki yake. Ayasi min alkulli umiaa. Wakachaguana, Abdurrahman anaachwa, hampati rafiki. Sadi ibn Waqas akasema, jamani, mimi nipende Abdurrahmani huyo rafiki yangu. Sawa. Mtume akatia Fatiha. Abdurrahman bin Auf anakwenda kwa Sadi ibn Waqas, akamwambia Sadi, Abdurrahman, Abdurrahman, unaona wake zangu wale wanne wale, wenyewe hawajui. Basi pale mchague mmoja unayempenda, mimi nimpe talaka akae hela, kimaliza nichukue wewe. Shekhe, utafikia hatua hiyo? Hatua hiyo katika wake zako kumtoa kwa khiari yake, tena anchague wewe. Mimi nakuchagulia yule mfupi wa kijani yule, umechokana naye ndio huyo wa kijani kijani yule ndio nichukue. Huyo hapo wa kwanza ndio nategemea huyo huyo, tegemea yeye Mungu. Abdurrahmani akasema sawa, nimekusikia. La pili, Saad akamwambia nina mashamba yangu matatu, chagua la mitende, la mchikichi, la aina fulani. Sawa. Baadaye Abdurrahmani akamwambia Saadi, shehe, umenipa mke umwache ni muoe, simchukui, ila ninakuombea dua ukakaa naye peponi. Umenipa shamba, alhamdulillah, Mungu akujalia kupate shamba la kwako akhera, ila mimi naomba kanionyeshe kipande cha sokoni pale kuombea dua. Abdurrahmani akaenda kuonyesha kipande, alikuwa kwenye mkwiju na senti zake. Kwa neema ile Mungu akaanza kumfungulia Abdurrahman bin Auf mali. Inasemekana ukisimama mlangoni kwa Abdurrahman Auf chumbani kwake, ukirushia kitu kitaangukia kwenye hela au dhahabu. Siku moja amefunga sunna, mkewe anamwandalia aftari, jioni anamkuta analia. Fasialana mea Abdurrahman bin Auf akamwambia, mume wangu nini unalia? Akamwambia, mimi ninalia mke wangu, mali hizi zote nazifanyeje? Na mimi nikifikiri kama unalia leo sijakuandalia futari nzuri. Hapana, mali hizi zitanipeleka wapi mimi? Na basi mume wangu usiwe na shida, hona fanyia kazi ya dini hizo mali. Akatia hela kwenye kiroba akajitwisha na kwenda sokoni, kila anayemkuta anamgawia. Abdurrahman bin Auf. Ihdina siratal mustaqim alladhina amanu. Hawa mfano ulio dhahiri, na hivi tunavyozungumza hawana tashdidi yoyote makaburini mwao, wanakula supu riadha na riadha. Makaburi ya watu wengine baadhi yao ni viwanja vya peponi, lakini kuna makaburi mengine mtu amefia nadani, huyo amebeba mahindi kuchoma moto nadani, kuuawa na pia nadani, mtu na matairi. Saa hizi Qur'ani 7:46, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya hata taqumu saa, wanateremshiwa moto makaburini mwao mpaka siku ya mwisho. Ala Suratul Fatiha anaendelea anasema, ghairi maghdubi, usitupe njia, usitupotee, tupe, usituache tukaenda njia ya watu waliopotea. Hapa sio waliopotea, ghairi maghdubi, kuna watu umewaghadhibikia. Hawa walioghadhibikiwa ambao Mungu ana hasira nao ni baadhi ya Waislamu. Ana jina la Kiislamu, mama yake Muislamu, shangazi yake Muislamu, yeye akiamuka anaamuka na jina tu, na jina hilo ametoka nalo jandoni kabla kuchezwa wakimwita Ngai, sasa wanamwita Juma Ngai. Huyo kuku akafara na tafuna, yani haya amevurugwa, amevurugwa. Hawa ndio Mungu amewaghadhibikia. Muislamu anaswali hirizi kama kufuli la Daudi. Muislamu anaswali, akipita mtaani watoto hawana salama. Na tabia ya zinaa, mashehe, subhana wa taala, naomba unisamehe mausitazi, tusipoangalia sehemu ya zinaa hii Sisi tutafanya kazi ya kupiga kelele kwenye maiki sefuri. Zinaa ina matatizo sasa hivi, zinaa iko kwenye mtandao, zinaa inauzwa, zinaa iko waziwazi siku hizi, mpaka bi mkubwa anaonekana nzuri, bi mkubwa kabisa na mapozi halo sasa macho kama degedege, mtume nakutolea mama zenu, wewe chukua chuma hiyo ya kwako. Mimi usinifuate kwa biashara sitaki, nakataa hadharani. Na hata ukichukua namba zangu za simu kunipigia mwisho saa 2, na ukipiga simu kwa ajili ya dini sauti ukaze, shalom tanzu lala salama, unanilaza wewe. Kamwambie mume wako danga mwenzako huyu, kamwambie danga, sitaki upumbavu huo, sitaki, sitaki shobo, simaindi. Anakumfuatafuata shetani mpaka lini? Hapo kuchomeka, hapo kuchomeka, unachomeka mara ngapi? Tulia na mkeo ndani. Chumba cha Muislamu halisi, Muislamu anayejua dini wa kiume, Muislamu anayetaka dini wa kike, wakikutana chumbani kunageuka peponi, vitu vipya havijaharibika. Lakini kutakachukua takachua ukasaidia, umechomeka kama imuno umechomeka, avinogi. Jamani, tusemeje? Tuvue nguo, tusemeje? Mwanamke unakutana siku hiyo sokoni, kumtongoza hapo hapo, kunywesha soda hapo hapo, gesi kisa hiyo, hakujui kama matawala kuwe mwizi au muuza tumbaku. Akifika gesi kutoka chooni kwa kabaka hajajisikia haja, wewe mkubwa huone aibu, meli hiyo iko nje kabaka kabaka, anakuja huku umati. Lakini mbona umati huu mgumu? Hawa ndio Mungu amewakasirikia, limaghdubi. Na wengine sio wazinifu, lakini wamechukua dini wakatia mfukoni. Maulidi haramu, mwezi wa BAKWATA, wamejenga msikiti watoto watupu, watoto watupu. Bilali huyo hajachezwa, aneadhina hajaota babuzi, mtunza hazina hana mke. Ewe msikiti huu msikiti gani? Inna lillahi. Na Mtume anasema safari ya watu ujana ni nusu ya wenda wazimu. Ujana ukatae kaishitaki Mtume. Ujana kwa sababu msikiti watoto watupu. Huyo mdhamini wa msikiti huyo hajalitiwa, hajui litiwo. Mwanadada katibu akina mama hajapewa kata. Sasa huu msikiti gani? Haram, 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 kumwamkia mamako haram, hiki haram, hiki hakifai. Soma Qurani, kuli huwallahu ahad, uongo de, hakuna uongo ahadu. Sema alhamdulillahi, sema basi, usionea hilafu ya hade. Ghairi almaghdubi watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Mungu anasema msiwe na misikiti mingi, msiachane achane. Wawa msikiti ule kule wa BAKWATA ule imamu yule unavyomuona vile hajasoma hata juzu 6, yule ameishia mbili tu. Sasa yeye ana juzu 2, wa vijana kaja juzu moja hawana. Afadhali ya nani? Imamu ana juzu 2 hasemi naye. Sokoni kijana suruali imebana kama mbegu ya mihogo, suruali imebana kichwani kama amebeba tita la nyasi, anaenda kujenga nsala. Anasalimiana naye, anaongea naye, amempa ndani wa mafuta. Huyo ndio wa maana kuliko shehe wa juzu 2. Ghairi maghdubi. Waislamu na Waislamu wengine wanaswali sio wa madhehebu kama sisi, lakini kwa wake zao hawana kauli kabisa, hawana kauli. Yaani kuna Muislamu mwingine ukimkuta kwa mkewe mahakamani, sio mahakamani, kukaa lele. Yaani hapana maini mkewe lile atakoje sasa.
Kwani mzee hasa hasa. Mimi nasema hivi, eti wewe mama dahari. Asingekuwa na dahari ungemwita mama mpira. Yaani nafikia mpaka mzee nyumbani bei ya kuku. Akija mnunuzi wa kuku, subiri mwenyewe yuko wani huko. Yaani mpaka kuku auze mkeo. Kuku huyo. Mwenyewe yuko nyuma huko. Ghairi al-maghdub. Hawana wivu. Ushemeji mpaka kwenye dera. Shemeji, miguuni hapo ushanga wote jana. Dada tuna shemeji yake wanaburutana kweli. We fala. We fala. Alafu wa mwisho alaihim waladhdallin. Kuna wengine wamepotea njia kabisa. Hawa ndio wamejaa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maria mama wa Mungu. Maria anzae Mungu. Mungu anakula matopetope. Mungu ana miguu miwili. Mungu amejinyea. 13:26 Mathayo. Alipozaa mtoto wake wa kwanza wa kiume akamvesha nguo za kitoto nepi. Mungu anajinyea. Alafu anatoa nguo mama yake Mungu anachukua maji anashikashika sehemu ya siri. Kede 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 kede. Mungu. We Mungu shikashike sehemu za mbegu zake Mungu. Jua litatoka kweli siku hii. Wewe kujitukanisha tu unalalamika sehemu Mungu kashike sehemu ya siri. Wala dhalini. Wengine Yesu Mungu. Wengine Yesu mtoto wa Mungu. Wengine Sabato ndio siku ya dini. Wengine Jumapili. Makadiani wako makadiani wale kanisa namba 2 lile. Wale waangalikana namba 2 nyo hamwajui tu. Makadiani. Unasikia wewe kadiani, wewe Kristo. Haya, salafi, salfa. Shahada ziko sita salfa hao. Shahada la ilaha illallah, shahada na Muhammad rasulullah, shahada la Ali waliyullah, shahada Abubakar laanatullahi. Wewe unalaani Abubakar. Unaingia dini ile unapewa salfa unakuwa Bilali. Yaani dini unabadilisha na salfa ya mikorosho. Inna lillahi. Hawa ndio walodhalin, hawa ndio wamepotea kabisa. Haya, answari ngwingwi. Ndevu ashoni godoro. Mahindi yana ndevu, maboga yana ndevu. Tunakula vyote. Sasa wewe mzee nakuelewa. Mbona beberu anazo? Ushehe wa beberu ndevu tu, hana suruali, hana kaputula, hana kanzu. Nyushi shipa kilo 60 nyuma kwa nipe. Shehe kavae kwanza. Sasa unaswalisha hivi hata unapoinama Allahu akbar huku shehe nyuma unajisikiaje? Waislamu, hakuna mtu fitina kama dunia. Mashehe, dunia fitina, dunia jambazi, dunia fikunyuku, dunia muongo, dunia mwizi, dunia inachelewesha. Hakuna kitu hatari, kitu hadaa. Ukimkuta mtu dunia imemvaa, ana jina lake, ana shuti, anatupia mitandaoni, Marekani anafanya nyumbani, hakuna sitokuwa nacho. Zima moto wa kwake, security guard wa kwake, bastola na ya dhahabu, wa Masai wa kulinda hapo hapo, umeme unalinda, wapambe mabausa. Dunia, dunia. Qurani ina aya 6236. Qurani ina juzuu 30, past tense, continuous tense, Filter tensi mafungu matatu. Qur'ani ina maneno 76,440, maneno yaliyekamilika herufi 322,373. Katika maneno 76,000 zilizokamilika hakuna hata nusu neno Mungu ameisifu dunia. Kuna watu juzi walikuwa wazima na shughuli zao, matatizo yao, raha zao. Jana jioni katokea bahati mbaya, ajali ikawakuta, wamekufa huku damu inavuja, maana wameondoka wabichi. Leo saa 4 wamezikwa, mpaka saa 11 hii kaburini kumewatosha. Mtu aliyekaa miaka 50, 30, kila mwaka una siku 300 mara 50, masaa 5 kaburini kumeshamtosha. Giza, joto, kubana, hana ndala, hana mkeka wa kulalia, kimya, hakuna dirisha, memory wamechukua, majinzi wamemvua, mtoto wake haendi kuongea naye, mke sasa hivi kuna misiba kumodoa, kufa saa 4, kuzika leo, 3 leo, kumwagikana leo, kuwatoa wafiwa leo, kunyonyana leo, mwende leo, mkalombane leo. Yaani siku hizi ndio maisha yao. Yaani kama kumepotea kisu, yaani sasa hivi kufa ukifa, yaani wewe hauna chako, wewe fakeni. Mke wanachukuliwa na wauza Chinese, wabaya wale vijana wauza Chinese wale, wabaya. Vitanga vitatu 500, wabaya au siwaone mapesi mafupi mafupi, waharibifu au hatari. Amezikwa saa 4, mtu aliyeenjoy miaka 30, miaka 70, masaa 5 hayo kaburi limentosha saa hizi, misukosuko. Al-ana yatika limalakani wa muwakalani muhasabani wama kiblatuka wama dinuka. Maswali haya yote kaburini yanaelekea kwenye dini tu. Kibla hicho dini, imamu dini, dini yako dini. Hakuna kalamu, cheo, ukikaa wapi, una watoto wangapi, wake zako wanaitwa, hakuna, dini tu. Ndio maana tukasema yaumudini, kuna siku watu dini wataitafuta. Leo tunayefanya dini tunaonekana hatujui maendeleo, hatuna chochote, hatukusoma. Mtu akishinda shinda maisha anaingia udaroweshi, kumbe sio. Mi form 4 nimemalizia Chija. Mimi ni benchi aliyokikalia marehemu Benjamin Mkapa, mimi nimekalia, nimekaa benchi moja na mtangazaji mwandamizi Michael Katembo. Anakwenda Kivukoni, chuo cha Kivukoni, mimi nakwenda Mzumbe Morogoro kutafuta shahada ndogo ya jamii. Mimi baba yangu nimekaa miaka mingi sijaonana naye Kanungu. Sema hede. Profesa Mwesigwa Baregu kina na Mwamba ndio walionisomesha mimi. Mimi na shahada ndogo ya jamii, education class education. Nikiamua leo hapa niache dini udiwani kama kuisukuma leo, kwanza mimi hakuna kata nigombea akanishinda yoyote yule. Ubunge nikisema nikomai jukwani labda mniibie kura. Basi mna tabia zenu kuibiana. Lakini sikujali huko. Kama utaniona mfupi, nilichokijua haya maisha yana mwisho. Kuwa na pesa nyingi, kula na mke wako, ule na watoto wako, kwa kuwa ziko nyingi, taka usitake utaziacha, huku nyuma zitatumiwa bila utaratibu wako. Ila mtu aliyoshikamana na Uislamu kwa vitendo vizuri akaacha vibaya, huyo mfalme itakuuma kutolewa roho dakika 3, lakini maisha ya milele ya raha. Ila mtu ghairi maghdubi wala dhalina, usikii cha rekodi, usikii cha mashehe, usikii cha adhana, Hela haiendi msikitini, wewe kuhonga, mipango tu, kununua hirizi, ufisadi, fitina, wanawake, kujiona umevimba, utalifanya nini wewe? Baba, baba, kaburi utaliona, utaliona sugu. Mungu anaweza, Mungu anaweza kuwabadilisha watoto wanne tumbo hili. Mama anajifungua watoto wanne wote wazima, kaburi moja tumboni hapa. Watoto hawa wanapata wapi haja kubwa? Wanapeleka wapi mkojo? Wanakulakulaje? Mama yuko mmoja. Wewe ujiulize, yameingia maji ya khuruju min baini sulubi wa tarai, maji matone matone tu, inageukaje mpaka kuwa na mtu nywele, kucha, pua, mabega, masikio makubwa kama chapati safi, vidole 20 bila kwa nini nywele hazijai usoni zikakaa kidogo huko nyuma? Mungu asema huko usoni aone. Anaweza wezaje Mungu kuyafanya hayo ashinde kukufanyia munication kaburini, wakati mule uko peke yako, siri za mule za peke yako. Sisi tunayefuata dini hatuna kazi, hatukusoma. Nyinyi mnajivunia maisha yenu, ajira zenu na mageti hayo. Kwanza hizo sio nyumba kaka, nataka nikwambie hicho kidogo hicho sio nyumba. Wewe nyumba kama nyumba, sema kweli, hii nyumba niambie, kuanzia leo utakaa miaka 100 hii. Anyoshe mtu kidole kama kiduku kile nilichojenga nitalala miaka 100, nyosha kidole. Kama ifike 100 basi ujue hiyo sio nyumba, kambi. Hilo kambi. Aheri makaburini watu wana miaka 300. Hivi mtu wa Nuhu kumuita leo miaka milioni ngapi amekaa? Sasa dunia ya leo maisha ya siku ngapi? Leo kifo kimeongezewa mitaji, UTI, pumu, ukimwi, mshipa kilo 60, henia, typhoid, magonjwa 80. Dangote anakufuata unakokwenda huko Dangote. Unakuja kushikamana naye Masasi. Hebu ungekuwa umekaa Ulaya je? Yaani Masasi inakusaulisha kabisa dini kabisa. Lakini ikitokea masuala ya kipuuzi, mipira, mipeano, ndoa hiyo, wewe kwa kukata Uislamu, ndoa anaiacha, anachukua ushirikina kutia kwenye ndoa humo pu, na wewe ndio uko pale pale muziki du du du, nyoko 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 nyoko, anaambiwa mkeo nyoko nyoko huko hapo hapo, nyoko nyoko, mama Jami shilingi 2000, mama Saidi shilingi 5000, nyoko nyoko. Sisi mabwana mnayetusikia, sisi madaruweshi, sisi mafala tuneswali swali sijida kubwa kama yai la bata. Sisi mafala, nyinyi mmeula. Wallahi wabillahi, siku sio nyingi. Mimi niache nguruwe kutafuna panya, nikitega maruko kuna mitego yangu nikazicheka kuta nimetafuna panya wewe mpaka unaona masikio kusimama kuwasajibu hao hao, sio kama nilianzia jana. Niache nijue kuswali swala tano. Wewe hata shahada, maana shahada hujui, kulala kama upango sio na mpini mama yangu kuamuka kwa niliweka chaji yangu hapo, kwa wapi hapo, sio namtaja Mungu naulizia chaji. Siku ya Kiyama nije nikutolee ushahidi mimi, mambo ya aibu. Ukristu miaka 31, uchungaji miaka 9. The whole of Jesus the power, all the God Christ. Hallelujah. Na lishinikiza shinikizo la mbinyo, uende ukalikanyaga shinikizo la Mungu, uende kuagiza katika jina la Yesu upate kuokolewa hii satani. Sala uongo, uongo. Hakuna transformer mbovu kama huo hilo hapo.
Yaani ukigundua panakaa na ngala mita 8, nyumba youza buku jelo hama. Surati Bayin imeteremuka Madina kwa kushuka ni ya 100. Surati Bayin masahaba wamefanya ya 98, ina aya 8, ina makara 1, juzu ya 30. Amma yatasialuna, nini wanaulizana? Imeitwa Bayin kwa sababu ya aya ya kwanza. Allah anasema atata atiyahumul bayin. Aya ya 5 Allah anasema wama umiru illa liyabudullaha, Mungu mwenyewe aliyo katika ardhi hii anatoa amri, sio darueshi, sio raisi. Huyo rais mwenyewe anaswali, anafunga, anatoa kutia amri hii. Wewe bwana mdogo, kilo 60 bado unakataa, hujasoma, ungaunga mwana kujifanya mistari. Nikamchukua demu nikampeleka kule maskani. Kufika kule maskani TANESCO umeme wakazima. Uliporudi umeme sisi tulikuwa nyaka nyaka, mlikuwa mnafanya nini? Ukitoka hapo hakuna nyingine. Tafanya effect hii ya Mondi. Nyege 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 shusha mwenza nyege ana nyege. Allah anasema sikuamrisha watu kingine ila isipokuwa liabudu, waniabudu mimi. Watu wanaabudu pesa, wanaabudu majumba, wanaabudu wake zao, wanaabudu waume zao. Kuna baadhi ya wanawake wanaishi na masharti magumu majumbani mwao, lakini huu mwaka wa 7 wa 8 wameyaweza masharti magumu. Mabwana wengine wakiingia saa 2 kifuani, kuku bado bado kokoriko msukumo pumuzike mama chade. Poleni mnebeba magogo. Lakini kwa Allah mama mgumu, hasikii, haelewi, nasta. Mama, hebu vaa nguo za adabu. Nijitande kujifunika funika wewe uone joto. Joto. Sasa mama, makaburini kuna joto hili mara 800 makaburini hili. Wewe kaburini mama ukifa unakuwa na nguo 5, siketi, kilemba, gauni, shuka, nguo 5, alafu shimo halina pengo, halina dirisha, uletewi uji. Na Mungu ameujiza yake kama tumboni alivyokikukuluka mwanao, amepelekwa maiti maji akawa, na wewe utapelekwa maiti utakuwa nzima tena. Mungu anasema wa ila albiharu sujirat, bahari moto ule. Ndio maana umeme huu tunayomalizia bwawa la Mwalimu Nyerere umetokea kwenye bwawa la Rufiji kwenye maji, tuna megawati 2115 unatokea kwenye maji. Wa ila albiharu sujirat wa idha nufusu zuwijat, na marehemu tutamrudishia roho yake makaburini, tumuulize Allah, umezini na wangapi? Mimi hapa kuna kijana wa Matawale nililala naye, unawajua utasema, unawatajataja wachukuzi, wauza, wengine wauza kuku wa kukaanga, si ukitaka shingo. Wanaume 73. Sasa Mungu ataamrisha, Mtume asema fa'alku kulluhunna duburi, katika wanaume waliolala naye wazinaa wote, kila tupu yake mwanamume mmoja itaota kwenye maumbile ya mkunjo wako, kwenye mkono itaota, hapa itaota. Sasa tupu 72, wengine wana futi 3 3, wengine 6 6, ndio utashangaa nazo. Zingine kama maiki refu refu.
73 shingoni zimeota, tutakuja kukuona live. Zimezaa vitu kama fimbo za Wamasai zile unatembea nazo. Na wanaume wazinifu, Mtume anasema aishital dhakar, dhakari yao itakuwa ndefu hapa na makongwa. Amesimama huko anasema, wewe mama, unasimama hapo, sogea, kuna nikanyaga kichwani huko. Anageuzia huko. Amri ya kwanza kumwabudu Allah, surati Bayina. Ya pili, mukhlisina lahu din, tutakase dini yake. Nimegusia hapa, watu wamejitoa kuwekeza kwenye dini. Mshazi wangu hapa ameanza yungali mdogo, anachokipata mashine, anachokipata power bank, anachokipata supika, anachokipata kwa ajili ya dini, anakulia kwenye dini. Na hawa katika watu ambao siku ya kiyama watapata ofa, wawaombee dua watu 12 waende peponi. Atamwacha mama yake, atamwacha baba yake, atamwacha mkewe, watoto wake, watu 12. Ndio ofa kubwa hiyo. Tutakase dini, hatutaki sisi kutakatisha fedha. Na ndio maana ATM kule ukiingiza kadi, wale wajanja, ingekuwa unaingiza kadi zinaanza kutoka hela, kadi kabaki, watu wangesahau kadi nyingi kule. Watu walivyo na roho ya hela, mpaka aliyokupa hela kadi wangesahau, lakini uzuri wake inaanza kutoka kadi ndio upate hela. Leo ndio haya Mungu aliyokutengeneza, hatumpi heshima yake, lakini alichokitengeneza ndio kinachompa heshima yake. Amri ya tatu, hunafaa, watu waache dini za uongo. Kimamlaka ya duniani unaruhusiwa kuingia dini yoyote, lakini kwa mujibu wa Mungu mwenyewe aliyekuumba Mungu, sio Mungu huyu wa kukaa kwenye kikapu, Mwenyezi Mungu. Dini safi ni Uislamu tu. Waefeso 4:4 Biblia, roho moja, Mungu moja, dini moja, imani moja. 3:19, inna dina indallah. Na ndio maana mimi Manfred Lawrence Michael Kanungu nikaacha nikaitwa Daruweshi Mawazo, sababu sijakaa chuoni wallahi hata siku hii nikasoma lau kufikia hiki. Haya ni mapenzi ya Mungu tu, na nikikumbuka wema huo ndio ukinikumbusha bangi, tumbaku, umalaya na kuona mbaya. Mimi nimechoropoka afu nirudi tena kuuza pepo yangu kwa sababu ya umalaya wa siku moja. Pe pe pe, I love you daddy, baby, juu niite mtoto uzee wote, baby mimi mtoto. Sitaki. Nasema kisiwani, msikiti wa Upanga, nyinyi jamaa zangu tunajuana juana, na hapa malaika wamejaa, Mungu ananisikia. Kwa kuwa kusema tunasema, hatutaki kubadilika. Sisi madhali tunafanya kazi hii, mimi nikijaliwa pepo siku ya kiyama, alao nikaenda kupata chumba na ukumbi, baki sio za alau nyeupe shobo shobo kunifuatafuata, sitaki siku ya kiyama. Simaindi shobo. Msiende kujipendekeza kule, yani ninawakata kwanzia. Sema waza yule alikujaga msikitini kwake. Wewe sina simaindi, na nikikushtukia mapema mimi ninabonyea peponi. Tuache dini za upotofu, na miongoni mwa dini za upotofu ushirikina. Hata wa mashehe wanaouza dawa mwingine mule ushirikina unafanyika mule, wewe kujua ushirikina uko wa aina mbili. Kuna ushirikina ndogo, ushirikina mkubwa. Na Mtume anasema ushirikina umejificha kama mdudu chungu saa 6 za usiku. Njoo chukue maji haya, nimechota katikati ya bahari, wewe katikati ya bahari, wewe shehe kweli kwa akili zako Mungu asiwajulishe watu, aje akujulishe wewe shehe, wewe katikati ya bahari unaijua? Huo ni unafiki. Pilipili hoho ukila hiyo mapenzi yanaongezeka. Walivyoanzia watu kula pilipili hoho kule, sema maji umefanyia rukia, maji umesomea, unapona kwa hivi, lakini sio lazima.
Ukisikia dua ni kumwelekea Allah, akitaka atakupa, asipotaka hakupi. Lakini wanapita watu, maji shilingi 10,000 nimechota katikati ya bahari, mengine ya umande, sio hivi na nini na nini, maelezo mengi. Baada ya kutangaza dini inazuka biashara haramu. Matokeo watu wanachukua maji, wanafanyiwa vitu majumbani, hawaponi, hela zinakwenda. Na wewe ndio kuchanganya na mchacha, chindota, majini, jini bahaba, ukamchanganya na Mwarabu huyo. Ukifika saa 12, yeah. Mama Sumbu, je, leo tumekuja leo, uongo, unakimbia kazi ndani kule. La nne, wayukimu swala, swala tano inoge isikunoge, haina jinsi. Tumekwama, tuko kwenye chupa hapa. Mungu akitaka akazibia, akiziba pale tusipumue tukafa dakika sekunde tu. Hebu ukiona binadamu mliompa mamlaka, mshahara mnalipa nyinyi, kura zenu, mkinkataa hawi rais tena, dada yenu, ndugu yenu, binadamu mwenzenu ataumwa kama wewe, atakufa, ana mwisho wake. Atoe amri hapa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri. Tangazo Radio Fadhila, tangazo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hapa wilayani Masasi. Tangazo hili ni namba 122 la mwaka 2025. Rais anasema kuanzia kesho wilaya ya Masasi wote ikifika saa 6 mwingie ndani mulale. Tunategemea. Binadamu mishahara tunampa wenyewe. Tukimkataa mwaka huu hatapita, na akipita muda wake utakwisha. Tukiamua tumfanye rais wa milele, afiki milele, atakufa. Anatoa tangazo. Afadhali rais ana majukumu makubwa. Hakimu huyu huyu nyumba za Samuel Chipata Upanga iuzwe. Sasa njoo ziwie pale uone mitama ya wanajeshi, njoo ziwie. Mahakama itoe warranty, ziwia nyumba hiyo uone kitu kinacho utakachoruka hapo hicho. Leo tu waamue barabara cha kama ile pale, wanajeshi asubuhi waweke mtaimbo pale ubao, waandike chako fimbo kwa fimbo, kweche mtaimbo waandike hii njia jeshini hakuna kupita. Sasa asubuhi nenda na mkodisho wako kapite pale uone. Huyo binadamu, je, Mungu hachaguliwi, hafilisiki, hafi, haumwi, haendi chooni, hana madeni, hana chama kipya wala cha zamani, hana ukoo, hafanani maji wala upepo. Anatoa amri tano: kumwabudu hutaki, kutengeneza dini yake hutaki, kuacha dini mbovu hutaki, kuswali hutaki. La mwisho wayutu zaka, utowe hii hela. Sio anapewa Mungu, Mungu hanywi chai. Hii hela leta kwenye dini hapa. Ukinipa mimi 100,000, kesho kutwa safari ya Chekundu umefanya vizuri, ingine nanunua kanzu, ingine sabuni, ingine nauli, pikipiki nikichelewa mara chukuli naingia kwa ndani huko. Kule nafika nimebaki 40,000. Napiga mwadhara, ikitokea kutoroka natoroka na nauli mfukoni. Nilikwenda kufanya mwadhara Mindu, iko na Kapani. Mindu kijiji kimoja kina makanisa 7, msikiti mdogo. Mwaka juzi nilikwenda tangazo muhadhara DARUWESHI Mawazo, ukafanyika muhadhara kwa mara ya kwanza tangia dunia imeumbwa. Katani, ofisi ya kata, diwani wa kata wa pale ndio mgeni rasmi na ndio mwenyekiti wa Anglikana kanisa la pale. Sasa sema Yesu sio Mungu mwenyewe amekaa hapa, sema. Sema. Waislamu mko 4, wao wako 300. Mimi nikaamuka nikasema Mungu, na begi nilifika njiani nikasema hapa wewe wakinikurukusha na ukata hivi. Kwa mamake.
Wallahi wa billahi wa tallahi, niko msikitini hapa mwezi mtukufu wa Hija, watu wameanza, nikasema hivi moyoni, Mungu mimi ninasimama, kama ulikusudia kuja kuniuia hapa waniuwe, nitasema kweli. Nikasimama nikasema Yesu sio Mungu wala sio mtoto wanga. Diwani yuko hapa, ndio mwenyekiti wa kanisa. Baadaye kipindi kile naongea, ukinifunya hivi sioni kuuma hata kidogo, nimevurugwa. Sasa wewe mimi ukinipa 100,000 nikaenda sehemu kama hizo nikasema Mungu kufika kwangu mimi kule katika 20,000 za huyu mzee, na wewe ukasimama ukajitetea, niliswali nilifanya, lakini hapo na hapa nilikosea. Kweli wewe Mungu atakupeleka motoni kweli? Lakini hueleweki. Waiutu zaka. Mimi hapa Uislamu huo mwaka 26 Tanzania nimebakisha mikoa miwili tu. Mpaka msikiti wa Mchumani, Masjidi Maswahaba, mwaka jana, mwaka juzi wakati nafunguliwa redio Maswahaba, mimi nilipewa mic kutoa muhadhara pale. Nimekaa mimi Unguja mwezi na kitu, msikiti wa Mwanakwerekwe, Kilimani, kufanya kazi ya dawa. Mikoa 20 na ngapi yote, Manyara, Kiteto nimefika, lakini sijaenda hija. Sio kama sitaki. Mimi Mungu amenipa kipaji, akanijalia kujizindua kwa tatizo upotofu. Sasa nyinyi wenye hela kazi yenu ndio hizo hizo, mipira, masabada, kuongeza viwanja. Hapa na viwanja vitatu, Miesa na kiwanja kingine, Mkadaenda hajajenga, Mkaranga amemaliza nyumba juzi. Yaani upumbavu wenyewe sijui umetokea wapi, haangalii mtu mbele. Hela inaisha hivyo bwana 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 bwana. Sisi hatujaenda, wewe ukanipeleka mimi nikatialia hadha halkulla mimma razaqnahu hijati wa dafa makayumpika. Mimi niliosimama hapa na alionisababisha kunileta hapa Mwenyezi Mungu, nitengenezee kila yake, na kama kweli mimi nafanya kazi ya dua lile Alkaba, nimesimama ninalia, kweli wewe utashindwa kweli. Lakini wewe watoto wako wakisema neno basi umesikia Jafari sio umesema nikutumia 1,000,000 ukirudi Arusha huko mwanangu usikonde nitabana nitakutumia. Sio tabana anaye, ila kuwezesha dini kutaka wayukimu swala wayutu zaka. Hivi kutoa hii zaka nimeagiza mimi, aya hii nimeandika mimi, na kama unaona uongo basi chukua zaka kampe Mungu, kankabidhi mikononi. Mimi sitaki, nataka nikumalizieni. Mungu navyomuona maswahaba, manabii, vitabu, mashehe, nini, wakata wilaya, aliona bado, akasema sasa nawachukua Wakristu wanasilimu, alafu wanakuwa mashehe. Sio ushehe wa kusoma, ndio haya hapa, ndio mwisho.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.